Si ameongea nini?
Tumejiandaa vizuri kwa kweli, tulipata nafasi baada ya kucheza mchezo wetu wa mwisho wa ligi, na baada ya hapo tukapata break, wachezaji wetu wengi wakaenda kwenye timu za taifa kwa ajili ya qualification ya AFCON, na tunashukuru Mungu timu yetu au nchi yetu Tanzania iliqualify. Timu ambayo ilibaki ilipata nafasi ya kutrain vizuri sana. Maandalizi ni mazuri, tuna wachezaji wote imara except mchezaji mmoja, captain wetu Bakari ambaye hatakuwepo, lakini sio kwa sababu nyingine, ni sababu za kifamilia. The rest of the players and technical staff tumekuja nao wako sawa. Tumejiandaa vizuri, hatuna excuse yote. Siku ya Jumamosi tutakuja hapa kuipigania timu yetu. Tunawaheshimu El Merreikh, lakini tumekuja hapa kutafuta ushindi. Kwa kweli mpira unachezwa dakika 90. Ni strategy tu za watu kusema labda timu hii ni iko hivi. Ni kweli kwamba Yanga iko katika ubora wa hali ya juu na hilo halina doubt. Yeyote atakayekutana naye atakuwa na wasiwasi wa kucheza na sisi, lakini hiyo haitupi matokeo. Kinachotupa matokeo ni commitment ya wachezaji wetu kwenye mchezo usiku, na hiyo siku ya Jumamosi tutawapa jitihada wachezaji wetu wafanye kazi ya kutosha kutafuta matokeo. Historia za nyuma zinaachwa, tumekuja hapa kutafuta matokeo ambayo yatapatikana Jumamosi. Malengo ya kwanza ambayo yako mbele yetu ni kuingia hatua ya makundi ambayo hatujaingia kwa zaidi ya miaka 20. Hayo ndio malengo ambayo tuko nayo.
Naam, ni Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans. Hayo ni yale ambayo ameyazungumza katika ardhi ya Rwanda pale mjini Kigali, na Stephane Aziz Ki ameungana na timu kule kule, wamemkuta ameshatua huko, yeye ndio kawapokea wenzake.
Kabisa. Yeye ndo amewapokea wenzake.
Tuende tuangaze mchezo wenyewe.
Ya, kabisa.
Hatim Abdul
Tutazame mchezo wenyewe na mchezo wenyewe ukimsikiliza hapo injinia anakuambia karibu miaka 20 hawajaingia hatua ya makundi.
ya makundi klabu bingwa Afrika.
Kwa hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba wana matamanio na wanataka kutimiza ama kufuta ile kauli kwamba Yanga upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuingia hatua ya makundi imekuwa ni changamoto kwelikweli. Lakini ukimsikia injinia anakuambia tunasahau yote yaliyopita, lengo zaidi ni kutimiza lengo ambalo tumejiwekea. Sasa Hatim, bila shaka umemsikia Engineer Hersi Said na katika kauli zake, licha ya kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo, kapteni ambaye anasimama vema sana katika eneo la ulinzi, lakini ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko, yani pamoja na umuhimu wake na ubora wake, lakini wanayanga hawana pressure, hawana wasiwasi wowote. Hii inakupa tafsiri gani kuelekea mchezo wa kesho?
Tafsiri inayonipa ni kwamba kuna upana wa kutosha kwenye eneo la ulinzi kiasi kwamba hata anapokosekana mtu mmoja ambaye ni ufunguo kwenye eneo hilo, ukiwa naye ndio ushakuwa naye, lakini hata usipokuwa naye pia, kutokana na upana uliopo, basi watu wanakuwa hawana shaka na kutokuwepo kwake, wakiwa wanaamini kwamba waliopo wanaweza kufanya kazi sambamba na anayoweza kufanya yeye, na wakaweza vile vile kuleta kitu ambacho kinatakiwa kikamilifu kwenye eneo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio tafsiri ambayo inapatikana kutokana na reaction ya mashabiki kwenye mitandao baada ya kuona nahodha wao akiwa anakosekana. Lakini nikija labda kwenye mchezo wenyewe kwa ujumla, nafikiri El Merreikh atawapa tathmini ya kutosha Young Africans ya kujua ni kwa umbali gani wamepiga hatua mpaka sasa hivi chini ya mwalimu Gamondi. Yaani licha ya ubora ambao wamekuwa wakiuonesha, lakini nafikiri kuna kipimo ama kuna